Adela, na mimi sinaga kifua, sitaki mambo kuwa na kifua.
Wewe tena.
Kuna mtu kaniibia siri. Sasa hii siri mimi kukaa nayo naona itanitesa. Chama. Clatous Chama.
Hizo ni tetesi.
Hii tunaona nakwambia ni siri za ndani yani
Tuambie ulichoelezewa.
Chama.
Anaenda Mashujaa. Anaenda Mashujaa.
Da Young Africa ni njano na kwa mashujaa kama hawasajili.
Kwani Yanga au Mashujaa?
Haeleweki.
Kama hawasajili mashujaa.
Bora ubaki huko kwenye uhakika.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwa nateseka nafsi yangu, niteswe na watoto ada, niteswe na nini, kichwa kinitese kwa sababu ya kutafuta mapombe, alafu eti nikateseke na timu. Kama hawasajili, hawasemi chochote, niache tu nijifie na Yanga yangu. Nitafanyaje ndugu yangu? Chama ni
Kijani.
njano na kijani. Sasa kama nyie hamjazipata hizo tetesi, nimeombea Momo. Momo hawezi kupata taarifa kunizidi mimi kwa sasa hivi.
Umeanza lini?
Nafuatilia michezo kwa sababu nataka kuwa mchambuzi kama wakina Edo na Oscar. Nafuatilia ndani. Na kingine Mayele.
Na zenyewe ni tetesi. Anaenda Uarabuni.
Hizo ni za ndani. Mayele Chama
Haya, tunasikia.
watatucheka kidogo. Watatucheka kidogo.
Mtawacheka sana.
Alafu sisi tutawacheka sana kwa sababu si yuko yule si atakuwa ameshaondoka yuko huko. Huyu wa hapa atakapokuwa anatoa mapasi yale ya kugonga. Edo hizo hujazipata?
Mbwa mbwa mbwa.
Habari ambazo ninazo za ndani, Chama na mkataba bado na Simba.
Lakini kuna tetesi kwamba Chama anaenda Yanga.
Yanga.
Anataka aboreshewe maslahi yake na Simba.
Maslahi gani?
Afu kaposti hapa dakika 3 zilizopita hapa. Soma.
Yataboreshwa huku.
Soma wewe.
Yuko gym Chama anasema this is the only way to kill the negative vibe.
Wewe.
Hii si huyu hapa.
Sasa mimi nataka nikwambie tetesi zinasema na hela ashachukua.
The only place to kill all negative vibes. Tunajiandaa.
Na hela. Tetesi hizo.
Wewe unataka kuwaua watu wa Simba kwa pesa.
Na hela ameshachukua.
Mimi habari ambazo nazo Chama na mkataba na Simba.
Mkataba ulikuwa umebakia miezi mingapi? Hebu Oscar wewe ndo mtu wa details.
Ila anataka aboreshe maslahi yake.
Oscar anatuchora tu.
Oscar wewe ndo mtu wa details, tuambie. Je, Chama mkataba wake na Simba ulikuwa umebakia muda gani?
Ila mimi bwana,
Inabidi tumtafute mwenyekiti wa klabu ya Simba.
katika kitu sielewi wakati mwingine kwenye mpira wa Tanzania Baba Levo, kama tunakuwa wa kweli, ni kutoeleweka kwa mikataba ya mchezaji. Unajua wenzetu wanajua kabisa mkataba unaisha mwaka fulani mwezi fulani.
Ile inakuwa public.
Yaani inakuwa iko public. Afadhali hata hii ya Feitoto ilikuwa ni kwamba anataka kuvunja, lakini mkataba si upo na unajulikana mwaka. Hivi kwa mfano leo useme Chama hana mkataba Simba. Mashabiki watauliza viongozi, mchezaji kama yeye anafikaje mpaka siku ya mwisho hajaongezewa mkataba au hakuna mazungumzo au ile alikujadilika?
Hana.
Kwa sababu ujue hadi tunaingia kwenye hili dirisha hatukujua kama tutakuja na uvumi wowote unaomhusu Chama surroundings, hatukujua.
Ya ni kweli. Ni kweli tuliweka siri.
Yaani hakuna habari ya kuweka siri. Chama ameshindwa kusafiri kwenda Uturuki, ndio yanaanza haya mambo. Hata Simba wenyewe watu wengine wana influence, anakuambia, unampigia simu anakuambia mimi sijui kama mkataba wake umeisha au haujaisha. Kwa nini kunakuwa kuna uncertainty ya mkataba wa mchezaji?
Asa Edo, samani kidogo. Samani kidogo. Wewe unajua Chama kwa nini hajaenda? Wewe sasa, yani kwa uchambuzi wako.
Wachezaji wakati mwingine wachezaji wanakuwa wasafiri kwa sababu tofauti tofauti, matatizo ya kifamilia, anasubiri labda mpenzi wake ajifungue.
Sasa usilete mambo ya kutabiri. Wewe uchambuzi wako unahisi ni nini wewe?
Sio kutabiri, sijafahamu, lakini siwezi kutengeneza conclusion kwamba ni mkataba.
Basi sasa ni nakwambia ukweli. Na kama kweli hizi tetesi ni za kweli Adela, Chama anakuja.
Unaona naye mwenyewe anasema kama hizi tetesi ni za kweli, kumbe yeye mwenyewe ana uhakika.
Yes. Chama anakuja.
Haijawa confirmed.
Yes, kama Chama anakuja Young African, Mayele aende. Tumeagree. Kwa sababu pale mbele pale kuna vitu vinakuja kutajwa hapa. Nadhani nimekutana na mtu mmoja kaniambia bana kuna vitu vinatajwa siku tatu kuanzia leo. Hizi siku tatu hizi vitatajwa vitu, mtaona Mayele ni bora aende. Nakwambia kweli.
Afrika kwa ndani hamna Afrika kwa ndani washambuliaji wanaofikia level ya Mayele au performance yake ya last season hawazidi watatu, labda yule jamaa wa Mamelodi, Mayele, vinginevyo hao wachezaji labda mkawatoe nje huko.
Sasa wewe unatupangia.
Afrika kwa wachezaji wa ndani sasa hivi performance ile pale ya scoring, labda mkatoe wachezaji kutoka nje.
Kwani sisi tumezuiliwa? Kwani sisi tumezuiliwa kuchukua wachezaji nje?
Oscar, mbona uko kimya?
Edo, kuna kitu kimoja na tuwe wa kweli. Kuna namna ambavyo mpira wa Tanzania tuna uhype sana. Unajua mtu akisikia Fiston Mayele anaweza akafikiri kama Yanga hawajawahi kuwa na mchezaji wa daraja la juu, kuliko Mayele. Labda ligi yetu haijawahi kuwa na washambuliaji wa daraja la juu kuliko Fiston Mayele.
Hebu tulia kwanza, tusende kwa Mayele. Hapana, umekwisha. Alipewa mwaka mmoja. Hii ya Chama sasa.
Mkataba huo
Mbona inanivunja nguvu?
inakuvunja nguvu. Wewe ni mchambuzi, ufuatilie vitu.
Chanzo changu kinaniambia hapana, umekwisha.
Edo, we baki nazo sasa,
Twende kwa Mayele.
Alipewa mwaka mmoja.
baki nazo kwanza hizo.
Asa
Twende na hii ya Mayele.
Huyu Mayele ambaye anazungumzwa, Mayele kafunga magoli 17 tu ya kwenye ligi. Hata pale ndani ya Young Africans wamewahi kupita kina Boniface Ambani, wamepita kina Beni Mwalala, hivi karibuni kina Mistambwe. Hawa wote ni washambuliaji ambao walikuwa na wastani mkubwa wa kufunga magoli ambayo hata Mayele hajayafikia.
Yes.
hakuna alifunga bao 7 shirikisho.
Sasa
Katika wote waliowataja hakuna aliperform kwenye michuano ya CAF katika historia ya Yanga, nadhani tangu ianzishwe, kama Mayele. Kama alivyozungumza kuhusu
ni kwa sababu pia tangu Yanga ianzishwe pia haijawahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho.
Yes, kuingia huko Yes. Yes.
sio mechi ya fainali, ile michuano yote.
No, nazungumzia in total michuano yote. Kwa sababu haya magoli Edo yanakuja na umbali ambao timu imefika.
Si amefunga bao 7.
Yes.
Na swala la kufika fainali sio swala la Mayele as an individual.
Ni timu.
Ni timu ndio imefika.
Nataka
Ukitengeneza wastani, yani kuna namna, yes,
yaani unabishana na sisi wewe utatuweza.
mimi nakubali Mayele ni mshambuliaji mzuri. Is a top top striker kwenye ligi ya kwetu. Lakini tusikuze sana mambo. Yani issue ya Mayele anazungumzwa utafikiri sijui ni yani lidude gani.
Bana aende, si tunaye Chama hapa, Chama tuko naye.
Sio kweli. Hapa ni mchezaji mzuri. Lakini hata kwenye ligi yetu hivi karibuni nilizungumza hapa juzi, watu kama kina Meddie Kagere au kina Mistambwe wana wastani mzuri na wamecheza hivi karibuni kuliko hata Fiston Mayele. Kwa hiyo yes, ataondoka Yanga. Ukiniuliza Yanga watakuwa affected na kuondoka na yeye? Yes. Watamiss kwa sababu amekuwa sehemu ya kikosi bora na amefunga magoli mengi bora ambayo yamewafikisha Yanga kwenye hizi hatua na mafanikio ambayo wameyapata. Lakini Yanga wataweka msiba? Jibu ni no.
No.
Ataondoka, watatafuta mchezaji mwingine ambaye ata replace.
Sio watatafuta. Kuna sehemu unajua wewe ni mchambuzi wangu na kukubali.
Hebu subiri nikwambie kitu kimoja.
Ukituambia watatafuta unanikosea.
Kuhusu
Tumeshatafuta, tunao.
wamesha perform, washavaa jezi ya Yanga
Ni nani?
Kilichobakia
wakafunga kama Mayele.
Nani?
ni kutangazwa.
Washavaa jezi ya Yanga wakafunga kama Mayele.
Sasa sikilizeni, leo juma ngapi? Leo Alhamisi.
Alhamisi.
Kesho na wapeni tena za ndani. Ninazo sasa hivi, nina mtu pale yani kashaniambia Baba Levo wasikusumbue. Angalia nilipomtoa jasho la juu ya nyusi huyo na nili Edo. Unatuletea vitu vya uongo uongo hapa. Mimi nakwambia ukweli. Mayele kwa heri, tunashukuru na hizo effect tumesema tutapata ni kidogo, yani ni kidogo sana kwa sababu wanakuja watu, nakwambia Adela, wanakuja watu.
Unawajua hao wanaokuja?
Baba Levo.
Yanga inaleta watu.
Juzi mimi ni mtu wa elimu. Juzi kuna kitu nawaambia hapa. Mchezaji mzuri anavyoondoka, kinachoamua kuna pengo au hakuna pengo ni huyo anayekuja. Na wakati mwingine Yanga leo kupata wachezaji wazuri sana, wakafunga sana.
Yes.
Lakini ilichukua muda gani tena wakaja kumpata Mayele? Wamepita kwa mfano hapa katikati, sijui Ipe, sijui Sapong, sijui nani. Huwa yani ili ionekane Mayele sio pengo, anayekuja afunge kama Mayele.
Tunaye Chama pale wewe.
Kuhusu hawa wachezaji wa zamani wa Yanga waliopita, labda hii miaka hii mnawasifu sawa.
Yeah.
Ukiona mchezaji kafunga bao 7 kwenye shirikisho cha Champions League, wazungu hata kwenye kuandika watakuandikia mpira mchezo wa wachezaji 11.
Nenda kakague. Nenda kakague, mwambie nenda kakague, nenda kakague mechi za Simba huyo Saido kafunga.
Unajua kwenye mpira usibishane na mimi Baba Levo. Baba Levo kwenye mpira usibishane na mimi.
Ndio tunakwambia sasa ukweli, huwezi kutuambia eti kwamba ndio tu unajua kila kitu. Wewe ni nani umetuzaa wewe?
Wewe
Sikia nikwambie kitu kimoja, nataka nimwambie. Nenda kaangalie magoli aliyofunga Saido. Afu uangalie ni nani alianzishaga.
unajua watu
Ni mtu anaitwa Chama.
unajua
Anapiga pasi nyembamba kama laptop. Yaani pasi ni nyembamba kama laptop inapita kati kati. Sasa utashindwa kufunga, yani umepewa pasi wewe na kipa ushindwe kufunga, hata mimi mwenyewe nafunga.
Unafunga na tumbo gani? Tumbo gani hilo kufunga?
Aje. Kwa pasi za Chama.
Wewe.
Anapiga pasi inampita kipa, umebakia na goli.
Ah, we.
Hata kwa pua anasukumiza. Pa.
Labda ufunge kamba za viatu, sio mpira.
Unajua ikifika dirisha la usajili na hasa kwa mashabiki, Chama ndiye mchezaji ambaye huwa siku zote kwenye dirisha la usajili Anasajiliwa na Yanga, halafu msimu ukianza anacheza Simba.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.